Kwa hivyo tunataka kwenda haraka haraka kwa sababu tuna mkutano mkubwa pale Gitugi, na kwa hivyo si wengi watazungumza hapa. Nataka niseme kwa ruhusa yako mchungaji na kwa ruhusa wa viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Riggy G, Second Deputy President, kwamba sisi tumefurahi vile mmekuja huku na tunawakaribisha sana huku Gitugi. This is Gitugi Ward, Mathioya Constituency, Murang'a County. Na ningetaka kwa ruhusa yako Your Excellency to recognize about 3 MCAs who have worked very closely with me in organizing this particular event. That is Mheshimiwa Ruiru, Mbiri Ward, Keti. Mheshimiwa Mwangi wa M-Pesa, Ginda Ward, Keti. Mheshimiwa Kagori, sijui ako wapi, ako nje, asante, pamoja na waheshimiwa wengine. Your Excellency, I would also like to pass nani Mheshimiwa Jamleck Kamau ametuma pole zake, akasema kwamba hataweza kufika kwa sababu kama unavyojua ameachwa na mamake mpenzi na wako na ibada kule nyumbani, na kwa hivyo nataka kuleta his apologies. He will not be able to join us. Your Excellency, I do not want to say many things. I just want to take this opportunity to say that I thank God kwamba hatukufa siku ya Jumapili, kwa sababu kuna watu waliokuwa wamepanga kumuua Deputy President Rigathi Gachagua. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu tu aliyemuokoa pale, yeye pamoja na sisi tuliokuwa pale. Na ninataka kusema kwamba leo nimeona tumetumiwa askari polisi kuja kutulinda na tunashukuru. Lakini kuna swali moja. Je, wewe Rais Ruto, ni lazima ungengoja mpaka kina mama na watoto wateswe kule kanisani, wapigwe na tear gas ndio utume askari? We want to tell William Ruto the security is not a favor that he dispenses in bits and pieces to those who pleases him or those who please him. Tunataka kumwambia usalama ni haki yetu na tunataka usalama uendelee. Na tunataka tumkumbushe pia kwamba hatujaona askari waliohusika wakitiwa baroni. Kwa hivyo hii kututumia askari hapa kutulinda, mimi naona ni kama vile imeandikwa katika Biblia kwamba Mafarisayo walikuwa wanaosha kikombe kwa nje, ila ndani bado kuna uchafu. Kwa hivyo tutakumbuka na tutaamini kwamba William Ruto anataka kutupatia usalama tukiona wale askari ambao walitajwa kwa majina na nambari zao za simu kutolewa wakiwa wametiwa mbaroni. Hapo ndipo William Ruto utakuwa umeosha kikombe hata na ndani, wacha kuosha kikombe kwa nje. Biblia inasema kwamba Mafarisayo walikuwa wanarembesha makaburi kule juu, ila ndani ni uozo wa mwili uliojaa kule. Sisi tunataka wale waliohusika kule Nyeri watiwe mbaroni ili tujue kwamba Rais Ruto anataka kutupatia usalama. Na mwisho kabisa, ili niweze kumuita my party leader, nimwambie kwamba kama kuna deni ambayo Rigathi Gachagua, kama Ruto kuna deni analodai kutoka kwa Rigathi Gachagua, atuambie sisi wananchi tutachanga tumlipe deni yake, achane na Riggy G. Na mwisho kabisa, ili niketi niseme kwamba unaweza kuamini Mungu ama ukaabudu mashetani. Mungu ninayemjua ni Mungu ambaye hadai damu ya binadamu. Sasa mimi nataka kumwambia Ruto, wewe sioni kama unaamini Mungu ambaye tunahubiriwa hapa. Na kama umwamini Mungu ambaye hadai damu, utuambie mashetani unayoabudu basi yanayoitisha damu ya watoto. Manake umeua watoto wetu wa Gen Z, ulitaka kuua wengine kule Witima Othaya. Waulize hao kwani wanataka damu kiasi gani ili umtafutie? Na kwa hivyo sisi hatufanyi siasa kanisani, ila tunasema sababu ulitushauri kanisani na sisi tunakuja kanisani. Na mwisho kabisa, kama Panga kule kanisa la Kiambaa kule Eldoret mwaka wa 2007 na 2008. Na mimi mchungaji, unajua ni mtu wa kanisa, I'm a man of faith. I actually don't do my politics in church. Yakiwa amesemwa hayo, nataka ni sasa the one who makes Ruto lack to give William Ruto the worst nightmares in this country, and is none other than the second deputy president Rigathi Gachagua. Atuendeleze. Karibu sana mheshimiwa.